Jina ya kiserikali naitwa Shabani Mohamed Munkunda. Natokea Tabora, nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora. Baada ya kumaliza college level pale nikahamia Dar es Salaam kujishughulisha na muziki zaidi, kwa sababu nilisoma mpaka chuo, nikachukua IT. Baada ya pale nikaona business ya muziki inalipa, nikakutana na watu, nikaingia mkataba wa kwanza MDB ambayo ilikuwa ni Young Dee, pia alikuwa kwenye hiyo lebo. Kwa hiyo nikawa MDB. Baada ya mkataba na MDB ya kuisha tuliukatisha. Baada ya hapo nikaingia new management mpya ambayo ni Kili Records. Mpaka sasa hivi niko Kili Records. MDB nilifanikiwa kufanya ngoma moja ambayo haikuwa na video, ilikuwa inaitwa Huu Mwaka, nilomshirikisha Mr Blue. Na baada ya kutoka MDB nikafanya ngoma nyingine na Miss Rizzi ambayo iliitwa Na Wewe. Ndani ya Kili Records nikafanya ngoma nyingine ya nne nikiwa nimemshirikisha Qchila ambayo inaitwa Sindimba. Then baada ya hapo nikaja nikatoa ngoma sasa hivi mpya na Bright inaitwa Hawatudai. Nyumbani kwetu sisi ni wanamuziki. Yaani babangu mpaka anastaafu alikuwa afisa elimu taaluma, lakini alishawahi kufundisha chuo cha ualimu, alikuwa mkufunzi Tabora TTC, Tabora Teachers College. Kwa alipokuwa pale yeye alikuwa ni mkufunzi na alikuwa kwenye ofisi ya sanaa na utamaduni. Na nyumbani pia kuna watu wanafanya music. Kwa hiyo nimekuwa katika muziki, nimekuwa nikifanya shule na muziki, na baada ya kufikia college level kuna level natakiwa kuendelea, lakini sijaendelea kwanza, nataka kufanya business alafu then tutaendelea kujisomesha hata wenyewe tuwasaidie wazazi pia. Mimi kwenye muziki ninachotaka ni kuelimisha, yani kama malengo yalivyo, malengo ya sanaa kwa ujumla, kwamba kuna kuelimisha, kuburudisha na kipengele kama biashara. Tukiongelea muziki, kwenye muziki kuna kuburudisha, kuelimisha, na tukija kwenye swala la business inakuwa kama kitu cha tatu sana. Kwa hiyo cha kwanza mimi nataka kuhakikisha kupitia ngoma zangu watu wajifunze vitu, afu kutokana na kujifunza kutoka kwangu iwasaidie. Afu cha pili nategemea kufanya vitu vingi kama yani biashara nyingi, kwa mfano kuanzisha NGOs, masuala ya vituo vya watoto yatima na nini baadaye, baada ya kuweka ngome vizuri. Yani kwa ujumla sanaa yangu inisaidie mimi, isaidie na watu wengine. Sema kitu ambacho naweza nafikiria kukifanya, lakini sio kwa sasa, kwa sababu lazima nitengeneze base alafu ndo nifanye kitu kama hicho. Kwa mfano nikitolea mfano labda kama Platnumz anavyofanya, ameamua kuweka lebo ya muziki ambayo inasaidia vijana wenzake wengine kutoka na kufanya maisha yao. Umeona? Kwa nafikiria pia kufanya vitu kama hivyo baadaye kidogo, mambo yakishakaa kwenye mstari. Serikali itusupport kwenye kazi zetu za muziki na yani serikali itusupport kwenye biashara yetu ya muziki, kwa mfano masuala ya kufuatilia passport, labda mtu na show nje na nini, yani itusaidie kwa jicho la tatu sana, kwa sababu tunaweza tukahitaji kusafiri, tukahitaji vitu vingine vingi ambavyo swala la usalama, ulinzi, tuwe na freedom of speech, yani turuhusiwe kuchangia maoni, kuongea. Mimi nafikiri naungana sana na Mheshimiwa Rais kwa akiongelea uchumi wa viwanda, kwa sababu najua vijana wengi watapata ajira kule. Fursa ziko nyingi, kwa sababu yani kama kijana sio kwamba hakuna fursa, sana sana wanachokosa watu ni capital. Umeona? Kwa kama sana sana watu wanachokosa ni capital, basi warahisishe hata upande wa mikopo. Warahisishe upande wa mikopo, watu waweze kukopa, watu waweze kufanya mambo yao kwa bila masharti, yani masharti ya mkopo yasiyo magumu, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa na idea, wengine hawana hela ila wana ideas. Kwa hiyo wanachokosa ni capital. Kwa hiyo labda swala la mikopo. Mimi ujumbe wangu kwao ni kwamba tuna respect walichokifanya, na pia sisi tunakuja kuwakilisha, kwa sababu kila kitu kina wakati wake, ila tuna miss ladha zao pia wanapokuwa wanatoa sometimes ngoma na nini, kama Prof CJ anavyofanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo ujumbe wangu kwao kwamba tumewamisi, wanaweza wakafanya baadhi ya vitu tukaona pia tutajifunza kutoka kwao. Ushindani umekuwa mkubwa, walikuwa wachache, alafu ilikuwa analog, hakukuwa na digital. Kwa hiyo saizi wasanii ni wengi, alafu yani wasanii ni wengi, changamoto ni kubwa, ngoma kali ni nyingi. Kwa hiyo huwezi kusema uzikalili ngoma kali zote, ila mnapokuwa wachache watano wakifanya kali, afu wengine 20 hamjafanya kali, kwa hiyo zile kali zitachukuliwa zile tano, lakini saizi kali zinaweza zikawa 10,000, alafu Yaani huwezi kudili nazo zote. Kwa hiyo utandawazi, kukua kwa utandawazi ndio labda kunaonesha mabadiliko kama hayo. Ila mimi naona game iko vile vile, ukimaintain una maintain.